Wanaume tu hawajui. Hujui kumsifia mke, maana hujui tofauti ya rangi na maua. Sifia basi hata chakula. Ukirudi hata mwadisia hata hadithi fulani iliyotokea.
Mm.
Unaleta wali pale ofisini, lakini nilivyokula ule wali kasema hawezi kupika Mama Nurati wali kama huo.
Mm.
Ah, amekosea sana. Mke wangu wewe unapika wali bwana. Sijaona mtu anayepika wali kama wewe.
Wanasema ngoja nikupe maua yako.
Sasa eza kuta hata ule wali umeula na ukauona ule ni bora kuliko mke wako, lakini kuja kumwambia ataboresha na atapika wali kila siku, kwa sababu ajua akipika utamwambia ni mzuri.
Mm.
Au umekuja ameoga amevaa dera lake, amejipaka lipostiki, ukamwambia ai, sasa hii lipostiki inakupendeza hii, lakini hii bwana, kwa salama yako niione mimi tu hii, kwa sababu nikikukuta nayo barazani pale, mimi na wewe tutagombana bwana, na wanapenda kuonewa wivu wa kipuzipuzi kama huu.
Mm. Kuna
Sasa hii nayo pia tuwapelekeni twisheni New Hope, tuwaambie jamani, hii twisheni ya wanaume, sifieni wake zenu. Lakini kuna wanaume nao wakisifiwa wanakataa. Mi naye rafiki yangu ananishtakia kila siku, ananiambia mimi mume wangu nikimpa shukrani anacheka.
Mm. Kwa nini?
Nikimwambia shukrani bwana kwa kufanya kaza wa kaza nyumbani,
Mm.
we really appreciate ile nguvu unaweka kwenye familia.
Mm.
Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika riski zako, kadha wa kadha kadha wa kadha.
Amin. Amin. Yeah.
Mume ucheka.
Au ni ile tu kwamba mwanaume anaona ule ni wajibu wake, na hata siku moja, hata kama usipompongeza anaona tu kwamba yeye ni wajibu wake kufanya vile, kwa hiyo anaona kawaida.
Haya, na ufanye na mke asikushukuru, wajisikiaje?
Pia hujisikii vizuri eh.
Lakini kwa nini mke akikushukuru kwa nini wacheka? Au wasunya? We naye ndugu yangu, usiseme tu asante mke wangu, kwani utapungukiwa nini?
Huwezi kupungukiwa.
Au unamwambia mama, haya ni majukumu yangu, lakini tajitahidi zaidi Basi kwani lazima ubishane?
Mm.
Au mume unamuuliza swali, sasa hapa umefanya hivi na hivi, unaonaje tukakupikiaje chakula chako? Kwani wewe unaonaje? Unaulizwa swali unajibu swali. Yaani vitu vingine ni vitu tu vya kuondoa ule ubabe, kwa sababu sisi watu wote tunajua wanaume akiwa faragha unaweza hata ukampa ile chuchu ya mtoto ya maziwa akanyonya, lakini akiwa na wenzake huwezi kumsogezea ile chuchu.
Mm.
Sasa ukija kwa mke wako si relax basi.
Ni kweli.
Mbona sisi tuna relax tukija kwetu?
Mm.
Mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the Home of Positive Vibes.